Leo Young Happy akamwambia imeenda.
Wanaume kazi yao ni kutafuta tu, lakini watumiaji ni kina mama na watoto.
Tembea sana, uko mbali sana. Nuru, tembea.
Nitasema milimani, sema mabondeni.
Da, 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 da. Umenimaliza da, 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 da. Akili kabisa ya da, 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 da. Umeniweza mpenzi da, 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 da. Oh.
Running, running, running to you. Anywhere that you go to, running, running, running to you. I go running to you, running, running, running to you. Anywhere that you go to.
I cannot wait to see You are the pressure
She's not scared of them. Where do we want to go?
Do you know how much I really need you? And I pray for the day when I can finally kiss you. And I say everything I pray for you. Oh, in my eyes,
Hakuna matata. Zanzibar ya kupendeza, hakuna matata.
Tuambie ile habibi. Welcome to Zanzibar. Come to
Welcome to Zanzibar. Welcome Mr. Nutella, Forodhani Zanzibar Pizza. Welcome.
Zanzibar hakuna
Kiingereza sijui na mimi nauza pizza.
Nachojua ni pizza.
Nachojua pizza. Zanzibar yetu hakuna matata. Kwa Mr. Nutella hakuna matata. Naam.
Shawarma iko wapi? Eh?
Pale Habiti shawarma.
Pale chini eh?
Pale bango lile pale.
Hiyo tutabeba eti.
Tukiwa tunaondoka tutarudi hapa ili kisipoe.
Pia turekodi video.
Vanessa
Simu una rekodi.
Hajajilegeza kwa mambo yake.
Elezea hapo. Ni maneno sina ya kuelezea chakula. Yaani kitamu, kitamu, kitamu.
Tishu ndo 2500, lakini sasa lazima tishu 2500, chakula bure, lakini lazima uchukue vyote, yaani chakula bure.
We are at Tembo Hotel. This is the room that we got moved in today. We have the AC up there and we have the fan. This is the entrance door. They have all this embellishment. It's hardwood, cutesy. Then that's the decor. That's a picture. I love the artwork here. And then we move on. When you enter the door, this is basically what you see. The beds are here. There's a little sitting area over there. We have suitcases and stuff. And there's like a chest right over there. And there's a cupboard there. I think they have a lock box in that cupboard. So vibes. And then look at that lighting. And there's another artwork over there. That's one of my favorite piece. I think I like this one here. And then there's another one there in the middle. And then they have a fridge right here. And they have a kettle right here. Is the vanity area. Imagine having this vanity in your room, ne? Isn't this a vibe? Vibes. And then this is also another picture that I really like. Whoever took this picture, shout out to you, because this is bangers. And then let me show you the highlight, one of the fun parts of the room. This door leads to the bathroom. Just look at how it's designed. And then this right here is the bathroom. That sink is good. Even that area is good. For a hotel here, this is really nice. And guys, when I take a look at this shower area, just look at how majestic this is. That is how it looks like.
It is so nice, so divine, so cute. This is the hotel that we'll be staying at for tonight and tomorrow night. Here we are at Prison Island.
Yaani lazima akutane na hizi hapa. Sasa akikutana na hizi hapa anakuwa ehe. Sasa Stone Town ipo mengi sana. Iko tofauti tofauti.
Wale wao waliokuwa wanauza watumwa walikuwa
Ah, sio Wahindi, Waarabu.
Uyo. Oh wow.
Kwa hiyo huko ndani unaweza kupata vitu za
Yo, this is so sad.
Ndio. Za watumwa mnakuwa mnaona zipo chini. Ndio unakwenda kuona sheli za watumwa ambazo wanafungwa slave language.
Askini.
Yaani hao ndio makazi yao wanawake zamani.
Ah.
Lakini sasa hizi sio unaona kuna vitu
Ah.
Yaani nyumba ambayo imetengenezwa na mtaala tatu. Na hii hapa ndio nyumba ya mwanzo kwa Stone Town.
Wakati roho ikiniambia, ah, friend.
I'm happy. Mariah Carey. Karibu. What's panaitwa hapa? Mnepa tena. Nilikwambia ni Mnepa. Tunaweka simu mbili. Ndio mnapotuona hivi tunaenda kukimbizwa na upepo leo tumeambiwa yani ni moto moto.
Mambo rede, mambo nini?
Eh. Keep it posted how fast this thing can be. Kama mimi
But if the camera stays on my head.
Sababu jana na mimi nitapata ulikosa maadili, umeenda na bosi wako.
I should put my phone in the case. Mama, kaba.
Mama ushalipiwa na tuwagomea.
Kuna rafiki yetu mwenyewe alikuwa anatununulia, kwa hiyo tulikuwa hatuna maamuzi.
Ah, okay sasa.
Ofa, ofa, ofa.
Ofa, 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 ofa. Simu shilingi 17,000.
Leo umepooza Mr. Nutella. Leo umepooza, unaumwa?
Ah, siumu, unajua vipi? Kazi ikiwa haipo unakuwa uchangamfu pia.
Unashuka.
Unakatika kwa sababu unakuwa umekaa kitako ume nini.
Najua umeshauza umemaliza.
Ah, kazi si unaona vitu vipo hivi na nini.
Pia nyama zimeisha.
Pia nyama humo. Ah, nyama kama ng'ombe kachinjwa hapa hapa sio?
Inachinjwa hapa?
Eh, nyama iliyopo hapa.
Wewe pangekuwa pananuka.
Anachinjwa hapa hapa ng'ombe yenyewe dume. Kwanza tia nini hii vitu? Na umekaa kama funza. Ah.
Nataka kama nani?
Funza. Kile anacho nipewe mtu anachokipenda, nipe ili mpate mfurahi. Anachokipenda yeye mwenyewe.
Ndio msemo wako huo?
Na mimi nataka nifurahi ati.
Ehe.
Eh, sasa ukinipa nafurahi. Lakini ukininyima pia sikasiriki, nashukuru.
Eti eh?
Eh.
Yote mapenzi ya Mungu.
Eh, yote mapenzi ya Mungu hayo.
Mazuri kweli
Kupata na kukosa yote mapenzi yake.
Huyu hapa namba zake sina. Malul bahar.
Jamani, ndio mimi hapa jamani. Mr. Nutella.
Tembo na ukubwa wake analala simba na kamata makucha ale kwenye mti, lakini analala, anaambia shehe, leo ya ngapi? Anamwambia imeendaenda. Ah, alikuwa huyu jamaa hafungi.
Anasema leo imeenda imeenda.
Imeendaenda.
Kidole cho.
Ah, Mzee hapo ndo kwenye pointi yake. Akinikatia vitunguu mzee anajiona kama shefu wa Serena. Ukata hivyo vitunguu tu.
Waiona hiyo, naiona jamii. Kaninunulia mama saa ya mkononi. Naiona jamaa saa ya mkononi.
Wanafanya sana.
Nitamwombea,
Njoni maifi zangu ndio mie.
amruhusi kuweka nani? Nani zile pipa hapa. Mr. Nutella, Mr. Nutella.
Ah, haziruhusiwi zile. Haziruhusiwi, lakini mimi kwani sitoshi jamani? Mr. Nutella ndio mie jongo mpenda watu na watu hanipendi. Jamani, welcome Zanzibar Pizza. Karibuni Kiingereza sijui na mimi nauza. Hodi kika.
Eh?
Jamani huyu wewe vipi? Tuanza kusmoke. Are you smoking it?
Sina mfuko haupokei.
Are you smoking marijuana?
Nada.
Ah, slow motion au?
Wewe tu.
Wanaume wajitahidi kufanya kazi, lakini watumiaji watafute, watumiaji ni wengine, sio akina mama ndio watumiaji. Wanaume kazi yao ni kutafuta tu, lakini watumiaji ni kina mama na watoto. Period.
Umetisha.
To them that believe, but you gotta believe. Yeah. You can do all things if you believe, and you can reach the unreachable, see the unforeseeable. All things are possible to them that believe the unbelievable, dream the unthinkable. You can do all things if you believe. And you gotta reach the unreachable, see the unforeseeable. All things are possible to them that believe. You got.
Tuwe salama, tuongoze.
Tutakuwa salama kwa Yesu salama, hata pepo zivume kwa Yesu sote tuko salama, yaje mawimbi makali yavume.
Karatasi yako, na hii karatasi ina sehemu mbili. Sehemu moja unabaki nayo na sehemu ya pili yenye jina, ahadi, namba ya simu ndio ambayo unatuletea hapa mbele. Tafadhali naomba.
Twende. Enzo, tembea mwanangu. Tembea sana, uko mbali sana. Nuru, tembea. Kimbia. Hivyo hivyo. AC, tembeeni. Tembea. Tembeeni mpaka nitakapomwambia tulia.
Sifuni, msifu Mungu, msifu Mungu, msifu Mungu.
Ndiyo, Yesu yuko mbinguni anatuombea na kutupatanisha. Amina.
Amen.
Ndiyo, kuanzia tarehe 22 mwezi wa 10 mwaka 1844 rasmi aliingia kutupatanisha. Hukumu ya upelelezi ilianza na inaendelea, lakini
Nikiwa na Yesu sitatingishwa, nikiwa na Yesu sitatingishwa kama mti uliopandwa mtoni. Sitatingishwa, sitatingishwa.
Lakini ndugu, hatutaki mjue habari zao wale waliolala mauti, msije mkahuzunika kama wengine hawatakuwa na matumaini.
Watu wengi wanaogopa kifo, ila kutenda dhambi hawaogopi. Sasa naambieni leo wote mnaonisikiliza, ogopeni dhambi, maana kifo kipo tu.
Twende. Au basi. Imba.
Nuhu alijenga safina, watu wote walimcheka.
Cheka.
Mvua ilinyesha, mvua ilinyesha, siku 40 mvua ilinyesha.
Wakapanda juu ya milima
Wakadumbukia,
wakapanda juu ya magogo
wakadumbukia,
wakapanda juu ya nyumba
wakadumbukia.
Alafu mmependeza au basi? Au basi? Halo, mtawamisi. Bye wanangu wazuri, watoto wazuri, watoto wazuri wazuri. Twende.
Anastahili Mwokozi, anastahili Mfalme, huyu Yesu kuabudiwa, sifa zake nitaziimba siku zote za maisha, anastahili kuabudiwa milele, anastahili kuabudiwa milele. Anastahili Mwokozi, anastahili Mfalme, huyu Yesu kuabudiwa, sifa zake nitaziimba siku zote za maisha, anastahili kuabudiwa milele, anastahili kuabudiwa milele.
Nitasifu Yesu. Nijitoapo na kwa imani namuona Yesu aniletea malaika. Niokoke. Habari hiyo, wimbo wangu daima, daima nitasifu, nitasifu Yesu. Habari hiyo, wimbo wangu daima nitasifu Yesu. Habari hii, habari hiyo, wimbo wangu daima, daima nitasifu, nitasifu Yesu. Habari hii, habari hiyo, wimbo wangu daima nitasifu Yesu. Upige panda ijue Yesu anakuja tena kwa utukufu anakuja, ni furaha hiyo nyota zikianguka dalili za mwisho, ujue kwamba yupo karibu kuja. Jiweke tayari kwenda mbinguni, ni hakika Yesu anakuja tena. Nitasema milimani, sema mabondeni, dunia ijue anakuja tena. Nitasema milimani, sema mabondeni, dunia ijue anakuja tena. Ni nyota zikianguka, dalili za mwisho, ujue kwamba yupo karibu kuja. Jiweke tayari kwenda mbinguni, ni hakika Yesu anakuja tena. Nitasema milimani, sema mabondeni, dunia ijue anakuja tena. Nitasema milimani, sema mabondeni, dunia ijue anakuja tena. Ni nyota zikianguka, dalili za mwisho, ujue kwamba yupo karibu kuja. Jiweke tayari kwenda mbinguni, ni hakika Yesu anakuja tena.
Kuna watu wengi hawaelewi kwa nini tuna furaha. Tumevuka mto kwenda Kanaani, ni kama tuko mbinguni kweli. Kuna watu wengi hawaelewi kwa nini tuna furaha. Tumevuka mto kwenda Kanaani, ni kama tuko mbinguni kweli, ni kama tuko mbinguni kweli, ni kama tuko mbinguni kweli. Tumevuka mto kwenda Kanaani, ni kama tuko mbinguni kweli, ni kama tuko mbinguni kweli, ni kama tuko
Mbinguni kweli tumevuka mto kwenda Kanaani, ni kama tuko mbinguni kweli.
Watu wengi hawaelewi kwa nini tuna furaha. Tumevuka mto kwenda Kanaani, ni kama tuko mbinguni. Kuna watu wengi hawaelewi kwa nini tuna furaha. Tumevuka mto kwenda Kanaani, ni kama tuko mbinguni.
Ni kama tuko mbinguni kweli, ni kama tuko mbinguni kweli, tumevuka mto kwenda Kanaani, ni kama tuko mbinguni kweli. Wanayo mali bila Yesu bure, heshima madaraka bila Yesu bure, mauti yaningoja kama vile mamba awindavyo mawindo katika bahari. Ukiwa nayo mali bila Yesu bure, heshima madaraka bila Yesu bure, mauti yaningoja kama vile mamba awindavyo mawindo katika bahari.
Maisha yangu mimi mafupi sana, yapita kama umande jua litokapo, yapita kama kivuli jua lituapo. Mimi ni msafiri duniani hapa. Maisha yangu mimi mafupi sana, yapita kama umande jua litokapo, yapita kama kivuli jua lituapo. Mimi ni msafiri duniani hapa.
Ukiwa nayo mali bila Yesu bure, heshima madaraka bila Yesu bure, mauti yaningoja kama vile mamba awindavyo mawindo katika bahari. Tuimbe wote, tuimbe wote. Ukiwa nayo mali bila Yesu bure, heshima madaraka bila Yesu bure, mauti yaningoja kama vile mamba awindavyo mawindo katika bahari. We ukiwa nayo mali bila Yesu bure, heshima madaraka bila Yesu bure, mauti yaningoja kama vile mamba awindavyo mawindo katika bahari. Ukiwa nayo mali bila Yesu bure, heshima madaraka bila Yesu bure, mauti yaningoja